Mr. Liam, najua unanifahamu, naitwa David. Ni baba yake na mmoja wa wanafunzi hapa chuoni. Anaitwa Lara, binti yangu, Lara David. Nilitaka kufahamu kila kitu kuhusiana na Lara, especially matokeo yake, progress zake hapa shuleni, ni nini anachokifanya, maendeleo yake yakoje, mahusiano yake na wanafunzi. Ni vitu muhimu sana kwa upande wangu, na kwa kweli vitaweza kunisaidia mimi kuweza kumjua binti yangu vizuri. Karibu sana mzee David. Unajua ndo mara ya kwanza nakusikia, lakini sijawahi kukuona. Ndo mara ya kwanza nakuona. Kwa hiyo usijali, matokeo utakuwa umepata na kila kitu chochote ambacho unataka kufahamu kuhusiana na binti yako, tena itakuwa vizuri kwa wewe kuweza kuwa umefika hapa chuoni. Yawezekana ikawa ni moja ya kumencourage binti yako akaweza kufanya bidii zaidi na akaweza kufanya vizuri, kwa sababu najua huko tunakoendelea anaweza hata akawa akadisko hapa chuoni. Ina maana unataka kuniambia kwamba binti yangu asome vizuri, hashirikiani na wenzake katika masomo? Kwa sababu inawezaje kuwa mtu akawa wa kwanza darasani na mwingine akawa anatarajiwa kudisko? Mr. Liam, unajua mimi natamani binti yangu aweze kufanya vizuri na aweze kufika mbali, na ndio maana leo nimefika hapa ili kuweza kujua maendeleo ya binti yangu. Sitaki kufichwa kitu chochote, hata kama ana maovu gani, yote nataka kuyajua. Ndio maana Bwana David nikasema kwamba umefika wakati sahihi. Kiukweli kuna mambo mengi sana. Binti yako hafanyi vizuri hapa chuoni, yuko katika vikundi. Ni kweli, yawezekana unampatia pesa nyingi, anapenda starehe zaidi kuliko vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo nitawaita baadhi ya wanafunzi hapa, unaweza ukaja ukakaa na kuzungumza nao. Yupo mwanafunzi ambaye anafanya vizuri sana, ambaye anaitwa Tanya. Huyu mwanafunzi anajituma isivyo kawaida, na kiukweli mimi ningetamani kuona kila mwanafunzi anajituma kama anavyojituma Tanya.
Mungu wangu, baba yangu amekuja hapa chuoni. Nimemwona kwa mbali gari yake. Mbona naona kila kitu sasa kitakuwa kimeharibika. Nani ambaye amemleta baba? Ina maana jana alivyokuwa anasema ilikuwa ni kweli? Mungu wangu. Maya, niko katika tatizo kubwa mwenzio. Yaani baba yangu kuna mipango ambayo nilikuwa nimepanga na amegundua. Sasa anatafuta fimbo ya kunichapia. Na kama unavyojua hapa chuoni mimi sifanyi vizuri. Ni katika watu ambao tunashika huko mwishoni kabisa mikia. Ndio maana yani naogopa.
Ha, makubwa jamani, kweli imefikia hatua hiyo? Baba yako hapa chuoni amekuja kufanya nini? Mbona ulisema baba yako kwamba yuko nje? Imekuwaje tena jamani? Pole mwenzangu. Sasa unajua wewe uko karibu kiukweli, unajua jinsi ambavyo uliitwa na walimu ukasemwa. Angalau hata mimi ninaweza nikapata supplementary. Wewe coursework ilikuwa chini sana. Akionyeshwa ile coursework kweli atakuchukulia vile anavyokuchukulia.
Hicho ndo kinachonipa mashaka. Hapo ndo ninapopata wasiwasi. Yaani naogopa kiasi kwamba hata sijui nisemeje. Yaani baba yangu akiona ile coursework, nakwambia hata pesa aliyopanga kunipa hatonipa tena. Shetani gani huyu aliniambia nianze kuvurugana na baba yangu? Kiukweli wanasema mzazi ni mzazi tu. Atatafuta vyovyote vile fimbo ya kukuchapia. Yaani anaona kama vile amenikamata sana. Najua anaweza hata akanisafirisha nikaenda kumfuata mama. Sijui itakavyokuwa.
Hujaniambia, lakini ni kitu gani hichi ambacho ulikuwa unajaribu kukifanya mpaka babako akashikwa na hasira kiasi hiki? Unaweza kuniambia ni nini ambacho ulitaka kukifanya? Labda naweza nikakusaidia sehemu. Sasa usiponiambia ukiwa unanificha hivi, mimi nitajuaje? Sikiliza nikwambie. Hebu funguka bwana. Ni nani ambaye ulikuwa unamweleza? Huyo ambaye ulikuwa unamweleza inawezekana yeye labda ndo kasambaza maneno. Utajuaje sasa? Baba yako chuoni, anza kujiandaa.
Maya, mtu ambaye nimezungumza naye sio rahisi yeye kuweza kusema chochote hata mara moja. Ni mtu ambaye kwanza sio mwongeaji, Sielewi, baba yangu ana mbinu zake za kuweza kupata kitu. Inawezekana huyo mtu labda alimkamata. Siwezi kujua kwa sababu hata mtu mwenyewe apokei simu baada ya mimi kumtumia message. Tanya, kiukweli mimi nimechoka kukuonea wivu. Nataka unifundishe ni mbinu gani unazotumia wewe kuweza kusoma na kuweza kufanya vizuri kuliko sisi wengine, kwa sababu kila wakati mimi nikijitahidi, yawezekana vitu ninavyosoma sivyo ambavyo vinavyotoka katika mtihani ama sivyo ambavyo ninavyotakiwa kusoma. Kwa kweli napata changamoto, lakini wewe mwenzangu, nikikuona kila siku unafaulu na kila siku uko juu tu, unawaka vizuri. Hebu naomba nisaidie, ni kitu gani hicho ambacho unakifanya? Ni juhudi tu katika masomo. Unajua, unapofanya juhudi, unapopambana na masomo, ndivyo ambavyo hata vitu vingine vinaenda vizuri. Ngoja nikwambie, swala sio kunionea wivu, swala ni kujifunza katika kile ambacho mimi nakifanya. Natumia muda mwingi sana library katika kusoma. Nasoma mapepa ya watu ambao wamepita, nafanya uchunguzi wangu binafsi, na pia nafanya practical pale inapotakiwa. Ndio ambapo inanisaidia mimi kuweza kufika ama kusoma ama kufaulu vizuri. Tafadhali, mimi nina rafiki yangu anaitwa Doli. Tungependa kuja kujifunza pamoja na wewe. Tafadhali, naomba usituchoke. Kiukweli, hata mimi mwanzoni nilijiona nafanya vizuri, lakini kumbe yuko mzuri zaidi yangu. Utatufundisha pia na mbinu za kusoma, angalau tutoke katika hii shida ambayo tuko katika darasa ambalo tunachokifanya ni upuuzi, ni mambo ya ajabu kwa kweli. Kubishana ama kuonyeshana nguvu katika mavazi, katika pombe, katika vitu visivyokuwa na maana. Nataka nguvu katika masomo. Nakuelewa, lakini kitu cha kwanza unatakiwa uruhusu akili yako iweze kuwa tayari kwa kujifunza. Utakaposema kwamba akili yangu mimi iweze kujifunza kitu chochote ambacho nitakachojifunza, na kuhakikishia tena itakuwa rahisi kwako kuweza kujifunza. Lakini ukisema kwamba akili yako iweze kujiblock katika baadhi ya masomo, itajiblock na utakuwa unafeli. Kuwa na hiyo spirit kwanza, alafu mambo mengine basi yataweza kwenda mbele.
Mzee wangu, unataka kung'oa mlango ama ni kitu gani jamani? Mbona unagonga mlango kama una ugomvi na huu mlango? Huu mlango ni kifaa kidogo tu, kuna kengele pale. Ungeweza kubinya taratibu na kuweza kufunguliwa mlango. Sio kwamba watu hawakusikii. Alafu ni asubuhi na mapema sana. Ulichokuja kufuata nyumbani kwa watu asubuhi na mapema kwa hasira zote hizo ni nini? Ni nini ambacho kimekuleta? Ni mwenyekiti wa kijiji? Ni mjumbe? Ama ni nani? Eh? Kuna kitu ama basi unafanya kazi na baba yangu? Nijue moja.
Nataka kuonana na huyo baba yako aliyemfukuza yule mtoto wangu kule nyumbani. Yaani alimuondoa Lucy. Amekaa na Lucy miaka mingapi? Sasa hivi anakuja kumuondoa. Hata mimba ya kichefuchefu yani ndo amepata sasa hivi na baba yako anamfukuza. Hawezi kukaa na mtu ambaye ana mimba yake. Mpaka anamfukuza kama takataka. Nataka niweze kuongea na huyo mzee mwenzangu aweze kuniambia yule mtoto anakuja kumchukua kule nyumbani saa ngapi? Kwa sababu mimi siwezi kulisha mtoto na mtoto mwingine ndani. Yaani mimi nina kazi ya kulisha wanafamilia wawili. Baba yako amekaa huku na kufurahia maisha, ameweka na miguu juu.
He. Sio mtoto wako ambaye alimharibia babangu maisha. Ngoja nikwambie mzee, kwa picha ndogo ambayo iliyopo, kama unategemea kwamba mtoto wako atarudi katika hili jumba, hapana, haiwezekani mzee wangu. Nenda kakae na binti yako, akamtafute mwenye mimba yake aipeleke. Baba yangu mimi ninavyojua ni kwamba baba yangu hawezi kumzalisha mwanamke yoyote. We mzee, nikwambie tu kitu kimoja, mtu asiyeweza kumzalisha mwanamke yoyote amewezaje kumpa mimba mtu? Ni kwa Roho Mtakatifu ama kwa kitu gani? Fikiria hilo mzee wangu, alafu geuka nenda nyumbani kapumzike.
Ina maana baba yako ni kopo ambalo lina maji ndani. Sasa huyu binti yangu atakuwa ametoa wapi huu ujauzito? Ni nani sasa atakuwa amempa huu? Ama ni mapepo? Baba yako afugi majini. Kwa sababu ninavyomjua binti yangu, yani ninavyomjua yule, hawezi kuhangaika huko na kule. Nilikuwa najua tayari ameshapata mtoto ambaye atatutoa katika umaskini. Wewe umejuaje kwamba baba yako hafanyi kazi vizuri? Umejuaje baba yako ni kopo lisilokuwa na maji? Hebu sema nani amekwambia haya maneno?
Aisee, we mzee, kumbe kichwa bovu. Kumbe umechanganyikiwa wewe. Kumbe una akili nzuri. Jichanganye basi.
Tembeza miguu, nenda kamuulize binti yako, sije ukatuletea mambo ya mazingaumbwe hapa.